Alinyimwa nafasi na kuliona goli kwa umakini, na ndio maana hata uwezekano kuliona lango ulikuwa mdogo. Lakini nafasi tatu ambazo zime on target tatu ambazo zimepatikana, mbili zimeingia nyavuni. Lakini ukija kwa Azam pia nao wamefanya attempts 4 tu katika mechi nzima, 3 on target, 2 kambani. Kwa hiyo umeona jinsi gani ambavyo walikuwa clinical zaidi, kwa sababu hawakuwa na nafasi ya kuweka mpira nje ya lango mara moja tu, mara tatu, mara mbili kambani. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani hivyo. Hata kwenye kona 7-2 bado unaonekana kwamba Simba walikuwa wanatafuta sana ushindi, lakini Azam wanamsubiri katika moments zake. Hata kwenye umiliki wa mpira pia asilimia 69 kwa asilimia 31. Muda mwingi Simba alikuwa na mpira mguuni kufanya mipango ambayo wanaifanya mara nyingi, lakini Azam unaona walikuwa wanahimili sana kwenye kukaba, kuzuia na kufanya Simba wasipate zile nafasi ambazo zipata. Na ukija kuangalia crosses zilikuwa 11 kwa upande wa Azam, 7 kwa upande wa Simba, lakini pia faulo zilikuwa 19 kwa 20, na ni eneo ambalo faulo zilikuwa nyingi jana. Na unakuja kuangalia yellow card ambazo zinatoka ni kuchelewesha muda, na ile kadi nyingine ilikuwa ya nini ile?
Ya aliyopata mchezaji wa Azam.
Yes, Alishika ya alimchezea Rafa Ateba.
Ya alimchezea Arafu Ateba.
Yes, lakini ukiangalia hata kipindi cha kwanza unaona yellow card zilikuwa Ngoma anaweza kupata yellow card ya Akaminko, huyu nani Kagoma, unaona kabisa Faisal mwenyewe.
Kagoma.
Kwa hiyo ni mwamuzi tu aliamua sasa, mimi leo na meza filimbi naweka, nataka watu wacheze tough, rafu naziona, lakini sichukui maamuzi. Lakini uzuri maamuzi yalikuwa haya effect mchezo moja kwa moja, tofauti na ile kwamba kulikuwa ni maamuzi ya penalty na nini na nini, ingeleta mjadala zaidi. Lakini kwa namna moja au nyingine Arajiga kuna muda yani sio muda, amemanage mchezo vizuri sana. Na kama ulikuwa unazoea matukio fulani fulani ya kubebe, unaona jana wayaoni, na maana unaona kuna muda kama mashabiki wanalalamika kwa sababu kuna vitu ulikuwa unaviona. Hata ule mpira ambao ilikuwa ni umemgonga nadhani Yoro mkononi, haikuwa penalty kwa sababu mkono ulikuwa katika eneo asilia. Kwa hiyo unaona maeneo kama hayo. Lakini kwenye eneo lingine ambalo nimeona lilikuwa liko vizuri, kila timu ilikuwa katika shape yake nzuri ya uzuiaji, na ndio maana hata kwenye interception zilikuwa 20 kwa upande wa Simba na 23 pasi kuharibu mipango. Kila mtu alikuwa mwenzia na mpira, basi walijitahidi waharibu mipango ili wasiweze kuleteana madhara makubwa. Lakini jana tackling zilipigwa kweli kweli, 13 kwa upande wa Azam. Ndio wale kuna Mpanzu unawazuia vipi kama hujaingia uvunguni? Ukimwacha anaenda. Kibu unamzuia vipi kama uingie uvunguni? Nado unamzuia vipi? Sila unamzuia vipi kama uingie uvunguni? Kwa unaweza kuona jana zilikuwa nyingi kweli kweli.
Kozi ilikuwa nyingi.
Kwa hiyo 13 kwa hiyo, lakini kuondoa hatari Simba kaondoa mara 6, Azam kaondoa hatari 7, mipira ya hewani Azam Simba kashinda 9 huku Azam akishinda mipira 6.
Ndio.
Lakini kwenye nilikuwa naangalia hapa watu ambao walikuwa wanatengeneza nafasi, jinsi ambavyo walikuwa wanapishana jana. Ateba akatengeneza nafasi, Zimbwe, Ahoua, Kibu, Ahoua tena, Ateba, Ahoua. Unaona watu jinsi ambavyo wana interchange pale mbele kwenye kutengeneza nafasi. Lakini kwa upande wa Azam watu ambao walikuwa wanatengeneza nafasi, majina yao yameyapia Idinado, assist ile, lakini pia Sila, Faisal, Nado tena Sila, Faisal, hawa ndio wamewapia mara nyingi kwenye wachezaji ambao wametengeneza nafasi zile ambazo nimezitaja. Lakini kwenye nafasi ambazo wamezimisi hizi nusu nafasi na nafasi kubwa, unaona Kibu, Ateba, Mpanzu, Hamza, Ahoua, Ateba. Kwa wale wale ambao wanatengeneza nafasi, lakini wao pia ndio ambao kwenye ku convert nafasi wamekuwa wakiapia, na kuna wengine wamezitumia akina Mpanzu na wengine wamezikosa. Lakini kwa upande wa Azam mchezaji ambaye alikosa nafasi ni Saaduni na Sila, hao ndio ambao nafasi chache ambazo tengeneza walizikosa. Lakini kwenye kukokota mipira pia kulikuwa kuna watu wanakimbia kweli kweli na mipira miguuni jana. Mpanzu akifanya hivyo mara 3 akifanikiwa, Kibu mara 2, wakati kwa upande wa Azam Nado akifanya mara 5, Sila akifanya mara 1. Hao wote ni wachezaji unaona wa pembeni jinsi ambavyo wamekuwa wakifanya. Kwa hiyo ni mchezo ambao ulikuwa fair, mchezo una upinzani, matokeo kwangu mimi ni fair, na mwisho wa siku nzi na nyuki wote ni wadudu tu.
Sikia maneno hayo.
Nzi na nyuki wote ni wadudu.
Sasa mwisho wa siku Na hakukuwa na utata wowote, maanake kuna mtu mmoja amejaribu hapa, sio anaita
Nzi na nyuki. Sema sasa nzi.
Kuna utata.
Kilangilo, ameniambia anasema goli la Simba ni offside ya wazi, hakuna utata wowote.
Hakuna utata wowote. No, not even close.
Ukiangalia picha ambayo watu wameitrendisha ni tayari, ukiangalia tayari mpira ushatoka mguuni. Sasa kwenye hizi movement kama ile watu wanakimbia kwa nguvu ni second.
Second.
Lakini ukiangalia jinsi ambavyo anaupiga ule mpira Kibu, tayari nani fullback alishamweka Msindo, alishamweka onside.
Msindo kaua offside ile.
Lakini kama angekuwa amedelay kidogo Msindo kwa kumwangalia Mpanzu, nadhani angekuwa offside sahihi.
Yeah.
Sawa. Fadlu Davids, kocha wa Simba, anasemaje baada ya matokeo hayo ya 2-2?
Normally we start the game quite good, but if you give them a ball in the zone where it has to be simple, and you're 1-0 down within 3-4 minutes, it makes it difficult. But the players showed character to come back, to fight, go 1-1, and then the second half became too transitional. The game became transitional, and then midway through the second half we took control, and that's when we got the goal. And then of course just the lapse of concentration, no pressure on the ball, be ready to drop, and to concede that goal is disappointing, because we had the 3 points in the bag. Just 30 points to play for. And each match is going to be important. Each match, 3 points is at stake. Of course, it makes the derby so much more important. We have to win. We have to win the derby. And that builds the game up to a fantastic spectacle. But you can't be talking about the derby yet. The next match is the most important, and the next match is Coastal Union. So very important 3 points every match we play for the rest of the season. No, it's just normal tactical instruction during the game, because sometimes the opponent put a certain type of press onto us, and just to receive in the right space. So at the moment, when you're speaking to your midfielders, you try to give them the advice where to receive, and in those first moments, he lost the ball, and of course they scored. So it's just tactical instruction during the game.
Haya, Fadlu mmemsikia jamani, eh? Na unasemaje? Unamuelewa?
Yeah, ameongea vitu ambavyo vyote vimezungumzia mechi. Amezungumzia kuhusu kupoteza mpira ambapo ukiruhusu dhidi ya timu kama hivyo yenye quality ya Azam manake utakuwa matatizoni.
Ndio. Sawa.
Baada ya hapo amesema wachezaji wake walionyesha haiba nzuri ya kurejea mchezoni na kuongoza. Nafikiri akasema pia kipindi cha pili kilikuwa transition sana, yani cha kupishana mno, na ni kweli sahihi kabisa. Baadaye nafikiri amesema walichukua mchezo kwenye control, ndio maana wakafunga goli la pili. Nafikiri kwangu mimi baada ya kufunga goli la pili ndo akawa wamepeleka control, kwa sababu hata goli la pili lenyewe lilikuja wakati bado mechi iko transitional sana, ya kupishana pishana mno. Baada ya kufunga goli la pili nafikiri ndo Simba kidogo kwa kipindi kama cha dakika 10 hivi wakaonesha control, and then wakapoteza umakini kama yeye anavyosema, poteza umakini. Nafikiri pia ameongelea kitu ambacho nilitamani kweli akiongelee, kwa sababu ni sehemu ambayo ya watu wanapaswa kujifunza kwenye goli ambalo Simba ameruhusu. Kwa hali ya kawaida amesema hapo, kama hakuna pressure kwenye mpira mnatakiwa mshuke chini, ni basic defending, no pressure on the ball, drop off. Kwa sababu kama hakuna pressure kwenye mpira kwa yule anayepiga pasi na nyie safu ya ulinzi bado mko juu, manake space iko nyuma yenu ambayo ndio ni hatari. Kwa kama hakuna pressure kwenye mpira shuka chini, kama kwenye mpira kuna pressure kabia juu zaidi, kwa sababu haumruhusu yule ambaye alikuwa na mpira anyanyue kichwa na kuona pasi yake. Kwa hiyo kama amenyanyua kichwa na kuona pasi yake, nyie mnatakiwa mshuke chini. Mkibaki pale pale manake mmemwambia bwana weka mpira nyuma yetu. Kwa hiyo nafikiri ameanalyze vizuri sana mchezo, na hata Tausi pia nilimsikia baada ya mechi, naye alianalyze pia mchezo vizuri sana.
Huyu hapa Tausi.
It was a tough game, and you see. But the scenario was very good for us. We start very good, and we scored, and we know that the reaction will be very, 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 very strong from Simba. They aggressive, and they scored the draw. But in second half, my opinion, I think it's not foul. But this is the referee. I respect his, it's my opinion. But we have also good reaction because we are fighting and good spirit for players, and we have preparing a second plan. Second plan with the player in the bench.
And you know, when you are trust in your players in the bench also, they give us more performance. That one you see now, Zidane, every time when he go, he score. Huh? And he's young player, he is new, and that what we need because Azam has now ADN. I am very, very happy for the players, what they do, and we deserve not only draw, we deserve to win. But this is Simba. Huh? We respect Simba, and we respect also my brother, the coach, and they have good players. But now Azam also come step by step to be the top team in Tanzania, inshallah.
Rashid Tausi.
Ya, nilipenda sehemu moja tu kwenye mazungumzo yake.